Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kumekuwa kuna taarifa nyingi tangu itoke taarifa ya kuumwa kwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji kutokea Clouds Media Group Ruge Mutahaba, ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakisema vitu vingi sana. Sasa hii hapa ni taarifa yenye usahihi kabisa kuhusiana na Ruge Mutahaba, ambapo kiongozi wa maudhui kutoka Clouds Media Group ambaye anafahamika kama Sebastian Maganga alifunguka alipokuwa akifanyiwa mahojiano na kipindi cha Clouds 360 kutokea Clouds TV. Sebastian Maganga alifunguka kuwa ni kweli mengi yamezungumzwa, lakini ukweli halisi ni huu. Katikati ya mwezi wa 5 kuelekea mwezi wa 6 hali ya mkurugenzi haikuwa nzuri, na akatuomba kupata muda kidogo ili ajishughulishe na afya yake, na tuliona hili litakuwa dogo tu na tukatoa baraka zote, lakini ripoti za matibabu zikasema muda wa kupumzika ni mdogo, hivyo aongezewe muda. Na katikati ya mwezi wa 6 na wa 7 alirejea kwa kasi ya kawaida kwenye kazi, na wiki mbili tatu tukawa naye. Hapo ndipo tulipokuwa tunakaribia kuanza Fiesta Morogoro. Akatuambia inabidi aelekee kwenye taratibu za matibabu, na nikiri bado changamoto hizo zipo, na madaktari wanakiri kiongozi wetu anapambana na bado anahitaji muda wa kupumzika, na ni kweli hizo ni changamoto zilizopo. Whereby Seba Maganga pia akaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipopata taarifa ya hali ya kiafya ya Ruge Mutahaba alisikitika sana na aliamua kumshika mkono kama baba anavyofanya kwa mwanaye ambaye amemzaa. Sebastian alifunguka kuwa tumshirikishe Ruge Mutahaba kwenye maombi. Tunamshukuru rais kutokana na yeye mara baada ya kusikia taarifa hizi alinyoosha mkono kwetu na kutuambia changamoto za kiafya ni kubwa, na la awali ambalo anataka kulifanya ni kuchangia mfuko wa kiafya na changamoto zisizo gharama za matibabu na kutoa $20,000 kamili, sawa na pesa za Kitanzania karibu milioni 50. Sebastian hakuishia hapo, akaendelea kufunguka kuwa ni mengi yalizungumzwa na sisi tuliona wakati haukuwa mzuri sana kuzungumza, na tuliona tukifanya yoyote tutaleta maswali mengi ambayo hata yeye hatopenda. Mara nyingi ukipata changamoto A ya kiafya, changamoto B inajitokeza, na tunashukuru taratibu taratibu hali yake inarudi. Na sisi kama SamMisago tunamweka Ruge Mutahaba kwenye maombi yetu ili aweze kupata afya tena na kurudi kwenye kazi zake na kuendelea kufanya kazi kama zamani, kwa sababu bado tasnia ya burudani inamhitaji sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago na kutembelea akaunti yetu ya Facebook pamoja na Instagram @SamMisago, bila kusahau ile ya Twitter @SamMisagoTV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.